Tumekuja kutembelea kikundi cha AMI akina mama Ipagala ambao wana mradi wa kuku hapa Miyuji. Kikundi hichi ni moja ya vikundi ambavyo tulivikopesha kwenye zile 4% za wanawake na walinufaika na shilingi milioni 50. Kwa hiyo kama halmashauri ya jiji tumewezesha kikundi kupata mkopo, lakini pia tumewezesha kikundi kupata eneo la kufanyia mradi. Kama tunavyojionea wana kuku 1000 ambao wameshaanza kutaga, na wanakikundi wamesema kwa siku wanaokota mayai tray 26 mpaka 30. Na kwa kweli wameanza kuona manufaa ya kufanya kazi kwenye vikundi, lakini pia kuchangamkia fursa za mikopo kwenye halmashauri zetu. Nitumie tu fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Rais kupitisha uamuzi kwenye bunge kwa mikopo hii itoke kwa makundi matatu sasa. Maana awali ilikuwa kwa makundi tu ya vijana na wanawake, lakini sasa hivi 4% ni kwa wanawake, 4% kwa vijana na 2% kwa watu wenye ulemavu. Lakini pia mikopo hii kwa sasa hivi haina riba. Hichi kikundi kilikopa milioni 50, lakini watarudisha milioni 50 kama ambavyo walikopa. Na wenyewe wanasema kama unakopa milioni 50 unarudisha milioni 50, basi hiyo sio mkopo. Na maana wamepeleka tu hela kwenda kuziweka, wazizalishe, warudishe. Kwa hiyo niseme tu kama halmashauri ya jiji la Dodoma tunaendelea kushirikiana kwa karibu sana na sekta zingine. Sisi kazi yetu ni kuhamasisha vikundi, kufanya registration, lakini pia kuvisimamia. Ila tukishirikiana idara ya mifugo, idara ya kilimo, tunaweka sustainability ya ile miradi ambayo tunaiwezesha kuwa endelevu, lakini pia kuwa na impact kwa vikundi. Maana mwisho wa siku hatutaki vikundi vifanye tu kazi kukopa na kurejesha, tunataka vile vikundi viweze kujitegemea na mwanakikundi mmoja mmoja aweze kujiinua kiuchumi. Changamoto walikutana nayo mara ya kwanza ilikuwa ni changamoto ya mvua, ya eneo lilikuwa haliko rafiki, lakini waliweza kulitatua. Wanaendelea vizuri. Walikuwa na ugomvi, unajua tena vikundi watu 13 pia kukaa pamoja, lakini tumejitahidi kwa kadri tunavyoweza kuwapa elimu ya kukaa pamoja, wanafanya vizuri kwa kweli. Masoko hawajapata kwa kiasi kikubwa, lakini mayai hayabaki. Kwa hiyo tunaamini mradi umeanza kuwasaidia.
Tunashukuru sana tunapotembelewa na viongozi kutoka jiji, angalau wanatutia moyo na tunaendelea vizuri sana na mradi wetu. Tunapenda waendelee kututembelea na kutushauri ili tuweze kuendelea na sisi tupige hatua kama kina mama wengine, vikundi vingine ambavyo tumeona vya mfano. Tulianza kuanzia tarehe 18 walianza kutaga mayai mawili mawili matatu, yakawa yanaongezeka idadi mpaka sasa hivi tuna trei 26. Mpaka hivi leo tuna tarehe 26, lakini tunavyoendelea yataongezeka na wastani tunatarajia kupata trei 30 kila siku. Sema wasibweteke, wasikae nyumbani, wasikate tamaa, wasifikirie hawawezi, wajitokeze, wajifunze, waweze kufanya kazi. Inawezekana. Inawezekana kwa kila mama kujiendeleza na kujipatia kipato cha kuweza kujiwezesha katika maisha yake. Kwa hiyo nawahamasisha sana akina mama. Hata sisi tulivyoanza tulidhani hatuwezi, lakini tunamshukuru Mungu sana kwamba serikali imeona kwamba kumbe wakina mama wakiwezeshwa wanaweza, na watu wengine wote wakiwezeshwa wanaweza. Tunaomba waendelee kutuunga mkono hivyo, waendelee kutusaidia na kutuelimisha zaidi. Hapa changamoto ni kwamba elimu watu hawajaelimishwa. Kama wakiwaita kwenye semina mbalimbali na kuwaelimisha watu wanaweza. Tunashukuru sana.